Bwana asifiwe, wapendwa watazamaji, mahali popote mnapotazama na kufuatilia mahubiri yetu katika online. Tunashukuru sana. Tuombe. Baba wa mbinguni, neno lako Bwana litusaidie watoto wako mahali walipo Bwana, neno hili likazidi kuwasaidia katika maisha yao. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini, amen. Basi wapendwa, leo ni siku ya Jumatano ya Majivu. Siku hii sana sana ni mwanzo wa kufunga, na kufunga huku ni kutubu, kutubia dhambi zetu kwa siku 40. Kwa hivyo inaanza leo na Wakristo wote wanaanza mfungo. Kwa hivyo leo tuko na masomo yetu ambayo yanalingana na hali ya kumrudia Mungu, na tunasoma katika Isaya mlango ule wa kwanza mstari ule wa 18 ambapo Mungu ameendelea kusema kwamba tukaweze kusemezana na yeye. Mungu anasema katika mstari huu ya kwamba haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Basi wapendwa, huyu ni Mungu ambaye anatamani, anamuinvite, anamuita mwanadamu wakaweze kutengeneza. Na mada yetu leo ni kutambua makosa na kuyatubia. Kutambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, kutambua kwamba nimemkosea Mungu na nikaweze kutubu dhambi zangu. Mungu anapenda moyo uliovunjika na kupondeka. Iwapo tunatamani Mungu asikie maombi yetu, basi ni vyema kutambua ya kwamba lazima kwanza tutubu mbele za Bwana. Na ndio maana tunapoenda mbele za Bwana, tunapoomba kwanza lazima tumshukuru Mungu. Kuna kitu inaitwa kwa kizungu acronym of acts. Ya kwanza ni adoration. Tumwambie Bwana, Bwana unastahili katika maisha yangu, hakuna mwingine kama wewe. Jina lako ni ngome imara, mwenye haki wikimbilia wakawa salama. Huku Mungu anatambua, anapenda sifa. Lakini tunapoenda katika hayo kumwambia Mungu hayo yote, la pili C is confession, ni kutubu. Wapendwa, ni vizuri kutubu dhambi zetu, utubie makosa yako. Tunapoenda mbele za Bwana, Bwana anatujua, anajua yale ambayo tunafanya na tumemkosea. Kwa hivyo anapenda yule mtu ambaye ametubu dhambi zake. Lakini lingine ni kwamba ni T, thanksgiving. Mungu anapenda tumshukuru. Tumshukuru Mungu kwa ajili ametuinvite katika hali ya kutambua kwamba Bwana amekuwa ameongea mambo mengi. Isaiah chapter 1 from verse 10, Mungu amezungumza na ukali akisema ya kwamba jamani, mnatolea sadaka nyingi za namna hii, sadaka nyingi zina faida gani? Maana watu hawajatubu. Maana tukitoa sadaka zetu tukiwa hatujatubu, basi hazitatusaidia hata maisha yetu, itakuwa kama tumepoteza. Lakini jambo lingine ni sanctification, utakaso. Yesu ndio kijito cha utakaso. Twende mbele za Bwana, tuendelee kumwomba Bwana atutakase mara kwa mara. Sisi tumemkosea Bwana, tumezihalifu sheria zake. Kwa hivyo wapendwa, nawakumbusha mambo haya ya kwamba mambo mawili. La kwanza ni majivu. Majivu inaashiria kutubu, kwamba pia tuendelee kuwa na internal reflection kwamba tumemkosea Mungu. Na tunapoingia kwa dhambi tunakuwa uchi kama Adamu na Hawa walipoingia katika dhambi walijipata wako uchi na wakagundua kwamba wako uchi, then they needed to do something. Unapogundua dhambi yako, jiulize what you need to do, and whatever you need to do is repentance. Lakini lingine ni cross ama msalaba. Msalaba inamaanisha ya kwamba Yesu amekuambia you are mine, wewe ni wangu. Kwa hivyo wapendwa, sisi Yesu ametuclaim, maana alitubebea dhambi zetu msalabani. Kipindi hiki cha kutubu na kunyenyekea na kuendelea kuoshwa na kutakaswa kwa siku hizi ambazo tumeanza leo Ash Wednesday, tuchague kwamba tuendelee kujikana kwa Bwana. Tuondokee starehe zote, tuondokee hali zozote zile ambazo tumezoea za kawaida, na tuwe na kipindi kizuri cha kunyenyekea kwa Bwana. Unaweza chagua saumu yako, wengine wanaweza chagua kwamba asubuhi hatakula chochote ama lunch hatakula chochote. Ni wewe vile utakavyoamua na Mungu wako. Lakini tukumbuke haya yote, the denominator remains kwamba the aim is need for repentance. Kwa hivyo tumwambie Mungu atusaidie, atusamee, na kipindi hiki tuwe wanyenyekevu, tusaidie watu ambao hawajiwezi, na sisi tuendelee kuwaombea, tudumu katika maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Amen.